Fahamu ya kwamba unatoa ili ubarikiwe, si ndio hivyo? Lakini mimi nasema unatoa ili ujibariki. Mnatoa ili mumbariki nani? Tunatoa ili tumbariki Mungu. Mungu amesema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na sasa muulize mwenzako, kipi utatoa? Alafu mbariki. Maana fedha ulizonazo ni mali ya nani? Nguo ulionayo ni mali ya nani? Yaani everything we have ni mali ya nani? Kumbe tunatoa, mwambie mwenzako, mwambie unatoa ili ujibariki mwenyewe. Hatuwezi tukatoa tukambariki nani? Tunakuwa tunajidanganya tu. Na mtaona maandiko hapa. Kuna dada kula ameanza kunielewa mapema. Yaani mimi wa mtu, yaani hata kama hutaki kuitika amina, ukiona nimebarikiwa fanya hivi. Natiwa moyo sana kama mwalimu kwamba kuna mtu ananielewa. Lakini ukikaa tu hivi kama naangalia video, napata shida kidogo. Haleluya. Watu wengi kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya wako waliotoa, hakuna kilichotokea, waliambulia laana. Na wengine walitoa baadaye naona kama wakapata laana mbaya kabisa. Lakini nataka tuanze na kijana mwenzetu anaitwa Kaini na Habili. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Na msomaji wangu muwe haraka. Na unaweza ukatoa ukamgusa Mungu 100%. Na ukishatoa Mungu ameguswa, huwa anaachilia baraka sana. Na ni watu wachache, baba mchungaji, wanaotoa wanamgusa Mungu. Inawezekana hii kanisa mkajaa wote, pengine wako watu 10 tu. Na by the way, labda niulize, utoaji maana yake nini? Nani anajua maana ya utoaji? Ukijua maana ya utoaji, nyosha mkono unajua kutoa maana ya utoaji. Sijapata mtu anayejua maana ya utoaji. Naomba baba, karibu. Na mimi nisikie.
Utoaji ni kutoa kitu ulichonacho na kumpatia mwingine, au kwa sehemu ya mali ulionayo kupunguza pale ambapo ile mali unayoimiliki na kuitoa.
kwa Unapunguza.
Ndiyo.
Asante sana. Umejitahidi sana. Asante sana. Naomba nikupe ili tuende vizuri. Utoaji ni kitendo cha hiari. Narudia tena, utoaji ni kitendo cha nini? La kuhamisha haki, kuhamisha haki, kuhamisha haki ya umiliki, kuhamisha haki ya umiliki wa vile ulivyo navyo, au ya kuhamisha haki ya umiliki wa vile alivyo navyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Narudia mara ya mwisho. Utoaji ni tendo la hiari la kuhamisha haki ya umiliki ya vile ulivyo navyo au alivyo navyo mtu kwenda kwa nafsi nyingine. Aidha unaweza ukapeleka kwa Mungu au umepeleka kwa mtu. Naomba nisikilize vizuri. Narudia tena. Utoaji ni nini? Mbona mnang'ung'uta? Simeandika. Utoaji ni nini? Ni kitendo cha kuhamisha haki ya nini? Ya vitu alivyo navyo mtu kwenda kwa nafsi. Na hapa leo ingelikuwa kanisa liko kubwa, wamejaa wote tena. Anyway, waliopo Mungu akakutumie. Sasa ndipo napokuja wachungaji wangu, kwa nini Wakristo wetu hawabarikiwi? Wakristo wetu hawabarikiwi kwa sababu wanatoa ili wajibariki. Hawabarikiwi kwa sababu wanapotoa hawahamishi hati ya umiliki. Wafanya nini? Kuna mtu hajanielewa. Unapofuatilia ulichokitoa bado hujahamisha haki ya nini?
Kuna mwanasheria humu ndani? Au wangapi wamenunua, wamejenga, wana viwanja na uwanja, sio hayo? Ulinunua kwa mtu, sio ndio hivyo? Leo mwangalizi ametupeleka sehemu fulani, kuna sehemu amenunua vitu fulani. Sasa tukaenda hapo. Nina uhakika mwangalizi yule aliyekuuzia kuna kitu mliandikishana. Niko sawa? Kile karatasi mnachoandika kinakuwa kinaitwa nini? Hati. Tuko sawa? Sasa mwangalizi umenunua pale, alafu kaamua kubomoa zile nyumba uweke uwanja wa mpira. Yule aliyekuuzia anaweza kuja kwako kudai kwa nini umeweka uwanja wa mpira? Kwa nini? Tayari yule amehamisha hati ya nini? Sio kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Ndio hapo Wakristo wenu walipopotelea. Kila walipotoa walitaka kuona tulichotoa kimefanya nini. Tayari huyu mtu anapouliza hajahamisha hati ya nini? Kuna binadamu naongea naye? Kwa mnagombana wachungaji, mtaomba na kuweka miguu. Ametoa mtu hapa amesema anatoa milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hilo kanisa. Amemaliza. Wewe pengine ukasema hapana, tuanze kuweka tiles hapo wapi? Tayari ameshakasirika. Mimi sasa nimetoa kwa ajili ya ujenzi. Kwani hapo nje tunajenga, tunakula. Wewe umemaliza, umehamisha hati ya nini? Sio kama kuna mtu anaongea naye ananielewa. Hebu fanya hivyo unanielewa. Barikiwa. Sasa tunataka tumuone Kaini na tumuone Habili. Kuna mtu alipeleka sadaka hakuhamisha hati ya nini? Na mwingine akapeleka sadaka akahamisha hati ya nini? Nikichukua hii nguo nikampa mwazini mchungaji wangu hapa, yeye akaenda kwenye majaruba ya mpunga kulimia. Si mnaiona ni nzuri nzuri eti? Of course ni kazuri nzuri eti. Semeni basi ni kazuri lakini. Sasa mimi nimesimamia madhabahuni, hapo nikasema nasikia kutoa, nikampa mwangalizi hapa. Baada ya kumpa huyu, kesho namkuta kwenye majaruba ya mpunga amevaa hii analima. Tuwe wa kweli, unajisikiaje? Kwa nini unajisikia vibaya? Ukijisikia vibaya tu hujahamisha hati ya umiliki. Nini afanyie? Sio kama kuna mtu ananielewa ninachokiongea. Kwa mmeona ambavyo tumezuia baraka kanisani. Kuna mtu anaanza kujitafuta, lakini Bwana ni kweli niwahi kutoa, lakini kwa kweli ni hivi, ukishafika ukaweka hapa madhabahuni, achana na maulizo. Kuna mmoja pale ameanza kunielewa, amepiga kigeregere. Kinachotesa waumini wenu wachungaji ni baada ya kutoa na kukiuliza kimefanya nini. Kwa tunarudi sasa, kuna utoaji na utoaji unamgusa nani? Anayetoa anamgusa Mungu. Baada ya kutoa hana muda wa kuuliza. Anasema mimi upande wangu nimemaliza. Ni nini atakifanyia anajua yeye. Shida mnatuleteaga sadaka kwa kutujaribu. Elewa? Kwa umeona maana ya utoaji? Hebu soma tena maana ya utoaji nimesema nini? Mbona mnaimba kwaya? Hebu sema tena maana mnaniangusha. Sasa muuliza mwenzako, mpaka umri huu vingapi umehamisha hati ya umiliki kanisani? Yaani ukishakuwa na uchungu walichokitoa, na wachungaji tumewafundisha vibaya kwamba toa. Nimesema ni kitendo cha nini? Cha hiari. Yaani unatoa kuna furaha. Yaani uko na furaha. Lakini ukitoa ikakuumiza, huwezi kuisahau na hauna baraka. Sasa utoaji kwenye Biblia, nataka tuwaone baadhi ya watu waliofanya Mungu aliguswa na sadaka zao.
Na nitakufundisha hakuna mtu baba mchungaji atakayesema hana cha kutoa, hayupo. Hata shetani mwenyewe ana cha kutoa. Sio amewapa mapepo watu wanaenda kuzinizini huko. Sasa wananiangalia kama hawajaniona. Mwambie mwenzako una cha kutoa. Na mimi nitaongea na wewe hapa ulipo utashangaa, kumbe kuna kitu mimi nimemnyima Mungu. Alafu anasema sisi ni maskini. Hakuna maskini. Nitakwambia kwa nini hutoi. Sasa naomba tuangalie watu kwenye Biblia waliotoa na wakamgusa Mungu. Na sasa kabla tujafika hapo, dhana ya utoaji, andika maneno haya. Huwezi kutoa, andika hivi. Huwezi kutoa chochote kama humiliki. Kwa utoaji wa mtu ambaye anaweza kutoa ukamgusa Mungu umefungwa kwenye kanuni ya umiliki. Na hauwezi kutoa kama humiliki. Andika hilo andiko, yani hata kama utaandika kwa herufi kubwa kwamba huwezi kutoa kama humiliki. Utoaji umefungwa kwenye kanuni ya umiliki, na mtu yeyote anayemiliki anaweza kutoa. Mwangalie mwenzako usoni, muulize una cha kumiliki? Miliki hawezi kutoa. Leo utakaa sawa. Sasa naomba ufungue, tupaache hapo kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Mwanzo sura ya kwanza. Msomaji wangu nisomee vizuri. Tuiangalie dhana ya umiliki katika uumbaji wa Mungu. Ndio.
Neno la Bwana linasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utatoa mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Juu ya nchi ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Yesu apewe sifa sana. Na itoe. Semeni, itoe nini? Jamani, si mna Biblia au niwasomee? Biblia inasema kwamba Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu. Naomba tuingie ili unielewe vizuri. Miche ilitoka ikutoka? Naomba niwaulize, miche ilitoka ikutoka? Imetoka wapi? Mungu akasema nchi na itoe nini? Majani yanatoka wapi? Inayo Swahili jepesi mnalishindwa. Miche, majani yanatoka kwenye nini? Kumbuka nimesema hakuna utoaji bila nini? Umiliki. Kuna mtu anaongea na ananielewa hapa? Mtaelewa tu, hakuna utoaji bila nini? Tangia siku Mungu alipoiambia ardhi toa majani, tayari ardhi ilikuwa inamiliki majani. Kuna watu wachache wananielewa. Tayari ardhi ilikuwa inamiliki matunda ya kula mwanadamu. Kwa namna nyingine, ardhi singeweza kutoa kama haijamiliki majani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ardhi singetoa majani, miti ya machungwa, miti ya mipela kama haijamiliki hivyo. Mungu anamwambia mtu atoe vile vilivyo ndani ya umiliki wake. Nani ananielewa mpaka hapo? Nani ananielewa mpaka hapo? Na Mungu hataomba nje ya unachokimiliki. Bado mnanipata? Bado mnanipata? Nchi na itoe nini? Tangia anapoisema nchi itoe, tayari nchi ilikuwa na mimba ya miche. Kuna mtu hajanielewa. Tayari nchi ilikuwa na mimba ya majani. Tayari nchi ilikuwa na mimba ya nyasi. Ilikuwa na mimba ya papai. Ina mimba ya maembe. Ina mimba ya epo. Kwa ardhi ikatoa kitu ambacho inakimiliki. Mbona sijasikia amina kama hivi? Mnanielewa nikiongea? Babu mwangalizi, wananielewa? Eti mnanielewa? Nina maana hii, huwezi kutoa nje ya unachokimiliki.
Napatikana kwenye frequency. Nchi na itoe nini? Majani. Itoe nini? Miche ya matunda. Itoe nini? Mapapai. Sasa leo hii hapa mimi unaniambia naomba ndege. Nina ndege? Nitakupa? Leo hii unaniambia naomba treni. Hakuna mimba ya treni ndani yangu, kwa hiyo siwezi kutoa nini? Lakini vizuri Mungu akiniomba gari, ninalo sina? Siku na lango, lipo lango moja wazi. Bwana alikuwepo asubuhi. Siku na lango moja wazi. Akiomba gari, Mungu anajua ninayo nafasi ya kutoa nini? Tutaangalia namna ilivyomwambia anamuomba. Mungu hakuwahi kumuomba Isaka kwa Ibrahimu kabla Ibrahimu hana Isaka. Hujanielewa bado. Hujanielewa bado. Utanielewa kesho labda. Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kwa tukikwambia utoe, tayari tunaomba kitu kilichoko ndani ya uwezo wako. Kuna binadamu mwingine ananielewa ninachokiongea? Nyie wanangu mnanielewa kweli? Tangia siku Mungu aliposema nchi na izae, itoe hiki, itoe hiki, tayari ile nchi ilikuwa na uwezo wa kumiliki hivyo vitu vyote. Mungu asingeomba kitu ambacho haijafanyaje? Haijamiliki. Muulize mwenzako sasa, unaona ugumu wa utoaji ili umguse Mungu unachokimiliki? Na naongea na vijana, wakati mwingine mzee tutakuja kutoaga damu za hao watu. Hawatoi, hawana wanachokimiliki. Hapa sana wana message ya kwamba nitakuoa. Sasa mimi sitaki message, nataka hela. Muulize, mbona niangalie mimi? Kwa kinachotesa, kwa nini watu hawatoi? Hawana wanachokimiliki. Kuna mmoja pale anasema, ameanza kunielewa. Mwambie mwenzako, ili uwe mtoaji unayeweza kumgusa Mungu, kuwa na kitu cha kumiliki. Sasa kila kitu, andika hiyo pia sentence. Kila kitu kimepewa uwezo wa kumiliki kitu kingine ambacho kinahitajika katika uumbaji wa Mungu. Kila kitu kimepewa uwezo wa kumiliki kitu kingine ambacho kinahitajika katika uumbaji wa Mungu. Weka sana hilo neno, utanielewa baadaye. Tena umeandika? Alafu andika sentence hii tena. Utoaji ni tabia ya asili ya uumbaji wote. Utoaji ni tabia ya asili ya uumbaji wote wa Mungu. Narudia tena, utoaji ni tabia ya asili ya uumbaji wote wa Mungu. Kila kitu kiliumbwa ili kitoe. Kila kitu kiliumbwa ili kitoe. Kumbuka niko ile ya kwanza kusema kila kitu kimepewa uwezo wa kumiliki kitu kingine ambacho kinahitajika katika uumbaji wa Mungu. Wapi anajua kokoto zinatokana na nini? Semeni basi, kokoto tunazojengea zinatokana na nini? Kwa mawe imemiliki nini? Mbona mngei jamani nacho? Mbona mkiona mawe hamsemi kokoto? Kuna mtu anamsaidia na nielewa? Kila kitu kimepewa uwezo wa kumiliki kitu ambacho kina manufaa katika uumbaji wa nini? Wa Mungu. Apewe sifa Yesu. Na nimekuambia utoaji ni tabia ya nani? Semeni niongee na wenyewe. Utoaji ni tabia ya nani? Ya asili ya uumbaji wa nani? Alafu nikasema kila kitu kiliumbwa ili. Wangapi wanaamini siku ya leo hapa mmetoa sayansi kama ilikupita kushoto? Wananielewa? Hakuna watu, hakuna ambaye hajatoa hapa. Ulipoamka asubuhi tu umetoa. Mwangalie mwenzako usoni. Labda jini tu, ila mtu ametoa. Niko sawa?
Ndio hapo nitakapokuuliza sema tunaomba utoe, mimi sina. Mwambie mwenzako kumbe una kitu cha kutoa. Kwa sababu uumbaji wa Mungu, asili ya uumbaji wa Mungu ni utoaji. Wangapi wanamjua ng'ombe? Ng'ombe anatoa nini? Tuanze ng'ombe jike, anatoa nini? Ehe. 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 Sasa kwa taarifa yako mpaka kinye. Kwa kumbe uumbaji wa Mungu asili yake ni nini? Semeni basi. Mbona mmekaa kimya, msifanye kama mko kiroho sana. Asili ya uumbaji wa Mungu ni nini? Kwa wote hapa leo tumetoa. Sasa unavyoangaliana watoto wa Mbeya, huyu baba na maana nitaelewa tu. Sasa mimi nikae hapa, kwa nini unasema huna cha kutoa? Ni kweli huna? Ni kweli huna? Yaani mpaka namaliza jioni ya leo utajuta kwa sababu umemnyima Mungu vitu vingi. Mwanangu naniangalia kwa, yaani sio baba huyu anaenda wapi? Utaelewa tu. Hivi mpaka hapo wangapi wananielewa hicho kifundisho? Mnaelewa kabisa? Au mnanienjoy? Mnaelewa? Mwambie mwenzako anakuelewa lakini anasema naelewa. Mwambie tena una vingi vya kutoa nyumbani mwa Bwana. Kwa sasa turudi kwenye kanuni yetu. Huwezi kutoa bila kufanyaje? Semeni basi, huwezi kutoa bila kufanyaje? Ulichokitoa ni kwa sababu umefanya. Kwa mwambie mwenzako una cha kumiliki cha kutoa. Haleluya. Tuangalie watoaji kwenye nini? Kwenye Biblia. Wanadamu waliwahi kutoa kwenye Biblia. Naomba sasa kwanza nimesema utoaji ni asili ya viumbe vya nani? Vya Mungu. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo 3:6. Mwanzo 3:6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala.
Haya, tuanze hapo tujenge hoja. Mwanamke alipoona kitu hicho kinafaa kwa macho atamanika, tuko sawa? Lilikuwa hapo, mimi sijui, tutaulizaga mbinguni. Kitendo cha kulichukua tayari hilo tunda la nani? Amelichukua kwenye mti, liko mkononi mwake, ni la nani? Ni la mti, ni la Eva? Anayemiliki hilo tunda ni nani? Naomba mnielewe wanangu, tayari hilo tunda limemilikiwa na nani? Alipolichukua akafanyaje? Alafu miliki. Alipolimiliki tunda akaona uwezo wa kumpa nani? Sijui kama mnanielewa kiongea. Alipolimiliki lile tunda, kabla hajalimiliki hakuwahi kumpa mume wake. Mtaelewa tu kanuni ya kumiliki. Tunatoa tulichokimiliki. Alipolichukua lile tunda tayari ni mali ya nani? Ya Eva. Akala. Alipokula, kwa kuwa amemiliki, tunatoa tunacho. Haujanielewa bado. Tunatoa tunacho. Mpaka hapo tuko pamoja? Hapa leo ukitoa hilo sweta lako ni kwa sababu nalimiliki, hujaliazimu. Lakini sasa tuulize juu ya utoaji. Alafu majibu yote nimekupa unayo hapa. Utoaji. Sasa tujenge hoja hapo hapo. Kwa nini utoi wakati asili yako ni utoaji? Ndio maana ubarikiwe. Eva, hakuna mwalimu aliyemfundisha Eva. Baada ya kula ndio Eva anatoa kwa mume wake. Jamani, tuko pamoja?
Sijamuona kwenye Biblia, nimesoma theology ya uumbaji wa vitu alivyoviumba Mungu. Kitendo cha uumbaji wa Mungu, yani wewe ulivyo hapo umeumbwa kiutoaji. Haleluya. Haleluya. Ningeongea na wanandoa ningeenda mbali zaidi. Sasa nyinyi nisiwavuruge, ngoja tuendelee hapa hapa. Siku nyingine ukinipa nitaongea na wanandoa kwenye mistari. Huwezi kutoa usicho kimiliki. Na wewe ulivyoumbwa asili yako ni mtoaji. Ndio maana Mungu anajisikia vibaya kuwa na Mkristo mnyimifu, wakati asili ya uumbaji wake ni utoaji. Na tunajifunza, tunaona hapa tumejifunza vingi kutoka kwa Mungu. Na tutaona kanuni nyingine, huwezi kutoa bila kupenda. Hiyo kweli mtu sasa. Kijana, nisikilize. Hawa wadada unaotaka kuwachumbia hawa, yaani ukipeleka swaga za kuongea ongea tu maneno umpate. Ukiona amesema ndio, ndio unaanza kupeleka tu mafuta, unapeleka mara soda. Na siku hizi sasa wanaogopa, si wachungaji wanakuwa kali, unatoka tu imethibitishwa. Hata baba yake hajawahi kumpa. Lakini anamtafuta mdada aingie kwenye 18 zake. Huwezi kutoa bila kupenda. Au naongea uongo? Huwezi kutoa bila. Kwa wanao tutaangalia kanuni ya upendo, baba hawatoi kwa sababu hawajawahi kukupenda na hawajawahi kupenda madhabahu. Mtu ambaye amependa madhabahu hawezi kujizuia kutoa. Nina maandiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Hata akafanyaje? Hakuanzagi kutoa, kunaanza upendo. Ni andiko la kawaida, lakini kesho nitalidabadua hilo andiko hilo, kwa maana jinsi aliupenda nini? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie hutoi kwa sababu hujawahi kupenda. Mchungaji nije nifundishe kwa sababu amenipenda. Asingenipenda nisingesimama hapa. Kwa taarifa yako ndio ujue. Mwangalie mwenzako, mwenzako unapauka kwa sababu sio mtoaji, hujawahi kupenda. Si uangalie hivyo pauka uso wake. Ni roho ya unyimifu. Sasa wewe kijana kachumbie. Hakuna hapa kuna walioolewa na kuoa hapa, mengine tunafichaga tu. Lakini kabla ya tunapita tu huko. Na bahati mbaya sasa unapotoa akikuacha huwa zidaiwagi. Unakoa tu. Mchungaji anambia vipi? Ameniacha. Vipi? Hamna shida bwana, atanipa tu mwingine. Unajitia moyo tu lakini zinakuuma. Tuko kwenye kanuni gani ya kumiliki ya upendo? Sijaongea, niko nakupa. Tuone watu waliotoa sasa, waliomiliki. Ndio hiyo sasa kitabu cha Mwanzo.
Sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Jamani, nimesema hivi kuna utoaji na utoaji unaomgusa nani? Wametoa watu wangapi hapa? Wote wameenda madhabahuni, hawajaenda? Ipi imekubalika? Naam. Ya Habili ipi imekataliwa? Kwa namna nyingine Kaini alitoa, ila ukumgusa nani? Habili akatoa, ukamgusa nani? Muulize mwenzako, mwambie uko upande gani wewe? Unaambia kwa nini ule mtoaji wako haujamgusa Mungu? Ni kwa sababu hujahamisha umiliki. Bado alikuwa ndani ya moyo wake ana maswali. Hivi vyote hivyo atakula yeye tu. Unaona mnavyoshindwa kutoa mafungu ya 10. Yaani umepata milioni 10. Milioni hii inataka kutoa roho. Hivi nipeleke hiyo tu, kwani amejua kwamba nimepata hizi zote? Ngoja nipeleke tu 200,000. Na wachungaji sasa nafika hapa, baba bariki wanao hawa. Kumbe baba anasema baba walani hawa wajinga wakubwa wamekula. Habili alipofika madhabahuni akahamisha umiliki. Baada ya kuhamisha umiliki, mbingu zikamkubali. Natamani kijana, ninaongea na wewe, maisha yako yabadilishwe kwa ajili ya utoaji. Na utakapoelewa somo hili, Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Mimi limenisaidia, nafundisha maisha. Nimekwambia hapa nakaa na watoto yatima wangapi? Sio kitu kidogo, nimejua na wala siwaoni ni shida kwangu. Nimeona ni faida. Na sijawahi kuwadharau na kuwasema na kuwasimanga. Nina kama ni kuwaonya na waonya kama watoto niliozaa. Kwa nini? Najua kuna vitu nahamisha umiliki. Na kesho patalipa. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Apewe sifa Yesu. Huyo ni mtu wa kwanza. Nimesema hivi, tuwaone watu ambao walipotoa direct walibarikiwa. Kwa kuwa kuna utoaji unayemgusa Mungu na utoaji usiomfanyaje. Habili ya kuguswa na Kaini, lakini Habili, jamani, sisi tumesoma. Haya, twende andiko lingine. Kitabu cha pia nataka tusome. Twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Kuna mtu amefika hapo? Wafalme wa Kwanza sura ngapi? Sura ya 3. Kuanzia mstari wa 4. Naomba usome.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Kwanza tuangalie mfalme anaenda wapi? Leo hapa tuko wapi? Rehoboth. Akaenda Rehoboth. Ili afanyaje? Jamani, hebu tuongee wote, si mna Biblia hata hebu rudia wasikie vizuri.
Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Nasikia? Alipotoa sadaka, sipo alipoomba, alipotoa nini? Bwana akafanyaje? Hii sadaka imemgusa Mungu, haijamgusa? Hivi kuna mtu anaongea naye ananielewa? Alipotoa nini? Narudia tena, shika ili hata nikiondoka. Kuna sadaka na sadaka inamgusa nani? Alipotoa sadaka juu ya madhabahu, Bwana akamsikia. Mbingu zikasikia. Ni maombi yangu mbingu zikusikie katika jina la Yesu aliye hai. Kuna binadamu ananielewa? Alipoona Mungu moyo wa Suleiman wa utoaji, ile sadaka ilipomgusa Mungu hapo hapo. Siku zote watoaji ambao wanamgusa Mungu, nimekwambia hivi, sadaka inamnufaisha mtoaji. Tuanze hapa. Ametoa sadaka Suleiman, sawa? Zilizoko hapo, sawa? Alafu Mungu anasema omba lolote. Nani amenufaika? Mbona muongee nyinyi Wanyakyusa? Nani amenufaika? Maana mimi nimetoa let's say milioni 1. Alafu Mungu anasema niombe chochote. Yaani nikisema ndege hii hapa, nyumba, treni ya mwendokasi. Umeona utoaji? Utoaji unamnufaisha nani? Mungu mtoaji. Nami nasema Mungu akusaidie kuwa mtoaji. Mama wa kule nyuma ananielewa sana, sio kama wote mnanielewa nyie. Hakuna aliyewahi kutoa ili kumnufaisha Mungu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Unapotoa, mnufaika wa kwanza ni wewe na mimi. Hichi Kiswahili kinaeleweka hichi cha mimi mtoto wa kina? Mnanielewa kabisa? Hivi mnanielewa kweli? Omba lolote utakalo, chochote, kama hujamgusa. Mahali pekee ambapo twaweza kumgusa Mungu ni kwenye giving. Usiniambie mimi ni kijana sina. Kwenye giving. Mungu hajawahi kuomba kitu ambacho huna. Lishike hilo kwenye maisha yako. Na Mungu hataomba zaidi ya uwezo wako. Mungu ni mtu ajabu sana. Anakuhitaji ufanye kilicho ndani ya umiliki wako. Na baada ya kutoa kikamgusa, mnufaika wa kwanza ni binadamu.
Utasoma mpaka mstari wa 15 kwa wakati wako. Ona namna ambavyo huyu Sulemani alibarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ametoa. Nataka nikupe andiko lingine ili uone kwamba wanufaika Mungu ni wa ajabu sana. Marko sura ya 12 mstari wa 41. Sijajua kama kijana wa soko Matolo unanielewa. Hivi mnanielewa kabisa? Vizuri. Ehe, naomba.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali waliowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia.
Kuna mtu ameelewa hapo? Kuna mtu ameelewa hapo? Alitoa senti ngapi? Naam? Alitoa senti ngapi? Si Biblia imeandika hapo. Mimi nataka nione kama naenda na ndio kama pesa unayofikiri kwamba ilikuwa ndogo. Senti 2 aliyotoa yule mjane ilikuwa sawa na mshahara wa askari wa wakati huo. Sasa tuje kwetu, askari anapewa shilingi ngapi? Tukisie tu anapewa shilingi ngapi? Ile sadaka ikamgusa Mungu. Alipotoa yule mjane akasema hivi, Mungu, mimi si kwamba sina, nina kitu. Senti 2 hizi naziweka kwako. Alipodumbukiza, Mungu akauona moyo wa nani? Wa mjane. Kwa nini? Amesha umiliki wa hizo senti zote. Mbingu zikaona, zikasema hatuwezi kumwacha. Mwangalie mwenzako, ni mara ngapi ulipotoa ulisikia Mungu akisema nimekusikia? Kwa mwambie hivi, mwambie bado hujatoa, bado hujatoa. Jamani, hii si ni Biblia yetu? Hawa si sasa nataka tuje sasa. Swali lililonalo sasa, baba, wewe umesema kanuni ni ya umiliki, ndipo tutoe, si ndio hivyo? Sasa mimi ni kijana, nitatoa nini? Si ndio swali liko hapo? Maana hujajua hivi mimi namiliki kitu gani? Mpaka hapo wangapi wananielewa? Au unanielewa nifanye hivi kama tayari una kitu unachokimiliki? Naam? Naam? Wangapi wana kitu cha wanachomiliki? Sasa mwingine anasema hapana mchungaji, mimi sina. Nataka nikwambie unachomiliki. Wangapi kati yetu hapa mna roho? Mwangalizi umefanya, si unaona watoto wako huko hawajanyosha mikono pia. Nauliza wangapi mna roho? Mbona wengine mnyoshi? Nauliza wangapi mna roho? Basi kama una roho waweza kutoa roho. Nielewa. Naomba tusome kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:5. Kumbukumbu la Torati 6:5. Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tunaweza kuzitoa roho zetu. Watu wengi nilikuwa naongea habari za pale mchana za Roho Mtakatifu. Kwa nini hatujazwi Roho Mtakatifu? Hatujatoa roho zetu kwa Mungu wakati wa ibada. Kuna mtu mmoja tu ananielewa. Kwa nini hujazwi kila wakati nguvu ya Mungu ndani yako? Hujatoa roho. Iko mbali na Mungu. Mungu anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, tutaona nani nyingine Nani nyingine utatoa nini? Nasema tunatoa mwili. Sasa niko kwenye roho kwanza. Unatoa roho yako. Mtu anayeweza kuitoa roho yake kwa Mungu tayari yuko connected na Mungu. Na ukisha kuwa connected na Mungu, huwezi kushindwa kutoa 100,000. Sijui kama mnanielewa. Kama utakuwa umetoa roho yako kwa Mungu, kuna mahusiano kati yako na Mungu. Nakwambia hivi, huwezi kushindwa kwenda nyumbani kuna 1,000,000 kuleta madhabahu. Kwa nini mwangalizi hawatoi? Hawatoi kwa sababu roho zao ziko mbali na Mungu. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Akijaribu kisema kuna ujenzi, anaona kule ndani kuna 50,000. Hivi niitoe, mimi nitaishije? Kama hujatoa roho yako kwa Mungu, hauwezi kutoa pesa kwa Mungu. Wachungaji wangu, mnanielewa ninachokiongea? Kinachosababisha tutoe pesa, roho yetu iko connected na Mungu. Umesikia ndani kwamba hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Haya, hiyo ni jambo la kwanza. Tunaweza kutoa kwa Mungu kitu gani? Semeni basi, tunaweza kutoa kwa Mungu kitu gani? Haya, cha pili, tunaweza kutoa nini? Wasema mchungaji, umesema tutoe tunachokimiliki. Wote tumekubaliana hapa kwamba wote tuna roho. Kwa hiyo tunaweza kutoa roho kwa nani? Lakini nini tunatoa kingine? Ni miili yetu. Biblia inasema itoeni miili yenu iwe nini? Kuna mtu hajanielewa bado. Itoeni nini? Iwe nini? Tena sio dhabihu tu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye nini? Yenye maana. Jamani, si wote tunajua Biblia? Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sasa niulize hapo, wangapi wana miili? Kwa mwangalie mwenzako usoni, mwambie kumbe unaweza kutoa mwili Bwana kwa Mungu. Jamani, simesema itoeni nini? Ina maana hii, kama tulikuwa tunakuja tunahitaji kujenga nyumba ambayo ni nyumba ya ibada, sina hela, nina nguvu ya kuja kusimama na kujenga, nikiwa na maana nina uwezo wa kubeba tofali, nina uwezo wa kubeba mchanga, nina uwezo wa kubeba hiki kwa ajili ya mafundi. Sina hela lakini mwili. Kuna mtu anaongea ananielewa? Sasa kwa vijana leo hii nyinyi ni wavivu. Mnasema hamna hela, umeshindwa hata kuja kufagia ndani. Kumbe ibada yenye maana ni kutoa nini? Kitu cha ngapi hicho? Unaweza kutoa nini? Kwa nani? Sasa kilichotofautia cha ajabu sasa, mili tumeitoa kwa shetani. Tumeenda kuzini. Kule ndo huko hatuogopi hata tupeleke. Ila kuleta kwa Mungu, ni mara ngapi umetumika hapa? Ni mara ngapi umejitoa kutumika kanisani kwenu? Mara ngapi? Hata tu sifa unaenda kwenye praise and worship unachelewa. Kila siku nagombana. Mbona unachelewa dada? Na unachelewa makusudi kwa sababu una sauti nzuri. Ndio nafika sasa na wanchoma kumoto kai kai kai, unajua amekuja dada huyo sasa. Haujajitoa. Kuna utoaji wenye kumgusa Mungu. Nimeona watu Mungu akiwatendea kwa sababu ameamua kujitoa. Kitu cha tatu. Kitu cha tatu. Hapo tuko naona kwamba tumetoa moyo hapo, lakini pia kitu cha tatu nimeongea vyote, unatoa mwili wako. Kuna kutoa moyo na kutoa mwili wa kwako. Ndio hiyo sasa kwenye hiyo anasema, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kwenye kitabu cha Warumi 12:1 anataka tutoe Warumi 12:1, tutoe mioyo yetu kwa Mungu. Lakini kitu kingine cha muhimu, namba 4, anataka tutoe vipawa tulivyo navyo. Anahitaji tuvitoe vipawa tulivyo navyo. Kuna watu Mungu ameachilia vipawa ndani yenu, Lakini hivyo vipawa hamuvitoi kwa Mungu moja kwa moja. Mmetoa kidogo. Huwezi kuimba, huwezi kuhubiri, huwezi chochote. Mungu amekuumba ndani yako, ukiwa amekuumba uumbaji wa Mungu ni lazima tutoe. Pale kanisani kwenu unafanya nini? Wewe ni wakupasha tu kukaa kwenye kiti na kuituka. Cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8 kwa wakati wako. Mithali sura ya 7:18 na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 12 4 hadi 5, 4 hadi 11. Namba 5, unatoa nini kwa Mungu? Ni ujuzi ulionao. Kwenye nyumba ya ibada kuna vitu vingi tunataka kufanya. Lazima ufanye ujuzi. Ule ujuzi ambao Mungu amekupa tunahitaji utoe kwenye nyumba ya ibada. Kwa nini mimi ni daktari au nimesomea maabara? Kwa nini mwangalizi msifanye donation tupate nani hii ya kupimia nini hiyo microscope? Kwa nini tusipate ili tuingize? Kuna mtu ongea naye ananielewa? Nilipofundisha somo hili kanisani, mtoto wangu aliyekuwa daktari, nilikuwa naongea na mwangalizi hapa, akaja akasema, baba, nimejisikia vibaya mpaka dakika hii sijawahi kutoa kwa Mungu. Mimi ni daktari, ninaomba sana baba, anzisha dispensary. Na kichwani mwangu nilikuwa sina wazo. Akaja nikasema niandikie, akaniorodheshea vile vitu. Baada ya kuniorodheshea akasema niko na binti yako mwingine ni nesi na mwingine yuko maabara. As I'm talking today, nimefungua hiyo maabara na daktari yupo, ametoa ujuzi alionao. Yuko mtu naongea naye ananielewa? Sasa wewe hapa mna ujuzi gani? Wengine ni walimu hapa. Hapa tuna eneo kubwa, unaweza ukaleta mawazo yako kwa Mungu, kwa mtumishi wa Bwana, tukafanya vitu vikubwa na tukatoka tulipo. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Leo TAG wana kitu wanasema Bezaleli. Kimetokea kwenye nini? Kwa Bezaleli aliyekuwa na ujuzi. Unajua watu wanafikiri hii Bezaleli imetoka sio, wengine wanasema hii ni Freemason kwa sababu hawajui Bezaleli ni kitu gani. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Kutoka 31 1 hadi 11. Ujuzi. Kuna mtu ndio hapo alipotoa wa TAG hiyo Bezaleli. Ni lazima utoe ujuzi ulionao. Oh, haleluya. Apewe sifa Yesu. Namba 6, ninatoa nini? Muda. Toa muda kwa Mungu. Toa muda kwa Mungu. Kila binadamu tuko hapa tunamiliki masaa mangapi? Kila geuka, angalia nyuma, angalia kushoto na kulia. Hivi viti ambavyo havijakaliwa ni kwamba tuna vijana wapo. Hii ni semina ya nini? Ya sehemu nzima ya wapi? Hata Wakristo wa hapa Rehoboth vijana tunao wengi wangejaza hili kanisa. Naongea uongo kweli? Mungu anataka tutoe muda kwake. Na Mungu anaheshimu muda sana. Ndio maana nikaandika kitabu Kukomboa Muda ni Kukomboa Baraka Zako. 5. Anasema mkiukomboa muda, kwa sababu nyakati hizi ni za mwisho. Wengi mmewekeza nguvu zenu kwa ajili ya kufanya mambo yenu, lakini hamna muda na Mungu. Mtu akikwambia tulivyokuwa na wakati mzuri asubuhi, huwezi kuelewa na haiwezi kairudiwa na haiwezi kaeditiwa kwamba tuirudishe kama ilivyokuwa asubuhi. Mungu ataleta kwa upya tena. Vijana tunapoteza muda sana. Tumepoteza muda kwenye Facebook.
Tumepoteza muda kwenye WhatsApp. Hapa nikiwauliza kabla mjaja hapa, wangapi wamefunua Biblia kusoma? Yamkini tutapata nani amesoma Biblia wakati anakuja hapa asubuhi? Angalia watoto wako, mwangalizi. Aliyesoma 1, 2, 3. Ukiona hivi unanyosha peni hiyo, huna uhakika. Wanataka tuongeze idadi. Na nguvu zake itachomoka. Ina maana kwamba hivi ninavyofundisha hiki hapa kitu, na tukishamaliza unafunika, una muda mwingi wa kupitia kwenye mitandao kuliko kuwa na muda mwingi na Mungu. Na taarifa yako ni hivi, utajiri wote uko ndani ya muda. Ndio maana Wakristo wengi ni maskini kapuku kwa sababu hawana muda na Mungu wao. Angalia watu wanaitwa Waislamu, mnawajua? Wale jamaa hata kama ungelikuwa na mamilioni, ikifika wale swala tano, muda wa ibada anafunga duka anasema naenda kwenye swala. Tatizo huku kwenu hapo, huku mnawasikia tu hata muelewi. Sisi tunatoka magharibi tunajua. Mwambie mwenzako hata muda huwezi kutoka kwa Mungu. Alafu niwaulize wengine hapa wajaja wanauza matunda mwanjerwa tu ya machungwa. Na tangia asubuhi hapa inavyoongea hivi amelala na buku hizi. Lakini ulichokipata hapa ni cha thamani sana kuliko hicho. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Na unayefanya biashara ni kijana, utakapokwenda Mungu akakufanyia maradabo kwa sababu umempa muda Mungu wako. Sasa tunakuja mahali penyewe sasa. Ukigusa hapa ndio shida kidogo. Hiyo ya ngapi? Umesema huna cha kutoa. Hiyo ya ngapi? Mpaka hapo umegundua una vitu vya kutoa vingapi mpaka hapo? Nilivyosema viko vingapi hivyo? Sita. Anasemaje? Hana. Hivi huyo mtu hata mwili hana. Huyu basi ni kibwengo. Toeni miili yenu. Huyu sio mtu wa kawaida, ni kibwengo. Haya, wangapi wana moyo hapa? Si tumeona kwamba ni moja wapo, toeni mioyo yenu. Kama huna moyo, we kibwengo. Sasa kila shughuli mali zetu, afu tuingia kwenye pesa zetu. Tunapoongea juu ya mali zetu, Mungu ametupa kama nilivyosema vitu tunavyovimiliki kulingana na namna tunavyovimiliki. Nataka niwapeleke kwenye Agano la Kale. Hawa watu walijua kutoa vitu. Siku moja mchungaji, tukaposoma haya maandiko, nilikaa kuthaminisha vitu walivyovitoa wakati wanajenga hekalu. Mpaka leo kuna dhahabu zingine hazipo. Nafikiri kwa sababu ya dhambi tulizonazo zimepotea zenyewe tu. Unajua nchi hii dunia ilikuwa na mali nyingi sana. Tutasoma hapa, nitawauliza wangapi wamewahi kuzisikia hizi dhahabu. Baada ya kuwa wanyimifu, akaona ngoja nizifiche. Kwa sababu ukipewa tu Tanzanite, yule jamaa sijajua aliyeokotaga lile jiwe kama alitoa zile fungu la 10 lote. Ndio maana Mungu hawapi mvimiliki, kwa sababu nyie ni mna roho mbaya. Mna roho ya korosho ya unyimifu, na tunaikataa katika jina la Yesu aliye hai. Naongea mtu ananielewa? Mali zako. Mungu amekupa mali, Mungu amekupa vitu ili umtolee kwa ajili ya utukufu wake, maana fedha na dhahabu ni mali yake mwenyewe. Kwa hiyo kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 tutasoma hii mistari yote, usikilize. Mambo ya Nyakati wa Kwanza kwanza mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29, I'm sorry, kwanza mstari wa kwanza. Msomaji wangu sasa.
Ambia kusanyiko lote, Suleiman mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si ya mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu.
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu dhahabu.
Tulia, naomba huo mstari huo, tutulie hapo. Huo mstari soma tena. Ulikuwa unasoma.
Basi kwa uwezo wangu wote.
Basi kwa uwezo wangu wote, basi kwa mali zangu zote, ndio
nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Tutulie tuongee na wachungaji wangu hapa. Alafu nyie mnisikilize. Wababa wachungaji, hivi tumewahi kuwafundisha Wakristo, utakuwa na somo kimekaa kwenye benki tumeweka akiba za nani? Muage wa kweli. Eti mama mchungaji, kule kwenye benki kule leo hapo kiliandika ila uondoke. Ante. Akiba ni kwa ya nani? Si watoto. Umesema ukweli mama mchungaji. Sikilizeni, unajua mnaweza mkawa mnasoma maandiko msielewe. Huyu anasema nimemwekea akiba Mungu wangu. Hasemi nimewekea akiba watoto wangu watakapomaliza form 6 ili waende chuo kikuu. Moyo wa huyu jamaa ya utoaji, yani kwake haoni watoto kuwa ni wa thamani. Anasema nimemwekea akiba Mungu wangu. Chaga mwaka mzima akamwekea akiba Mungu. Halafu ilipofika tarehe 30 ya mwezi wa 12, kabla haijaenda tarehe 1, alikuja ofisini kwangu. Akasema, baba, nahitaji nikuone ofisini. Mimi nimefundisha nimesahau. Akasema nataka nikuone ofisini na mama. Akaja yule mama, jamani. Unajua kumbe pia mtu unaweza ukafa kwa sababu ya utajiri. Yaani huu utajiri ambao unaweza ukaupata kwa ghafla kwa siku moja unaweza ukafa. Alikuja na hela mchungaji. Unajua kuna hela na fedha. Hela imekaa kwenye hizi bahasha kubwa. Sasa mimi nikajua labda ni makaratasi, labda anataka tumuombee kwenye ofisi yake. Akaziweka juu ya meza hapo. Tukaanza kupiga story, tumepiga story. Baadaye akaniambia ulitufundisha somo la kumwekea akiba Mungu. Ehe. Nilimwekea akiba Mungu, nimemletea Mungu wangu. Mchungaji, nilipofungua hivi, kumbe hela pia zinaweza zikakata maombi. Maana ni issue mama anaweza akachelewa hapa akastuka. Kwa hiyo tupige maombi ya haraka mafupi, nitembee nazo. Unajua pia unaweza ukajikuta kwamba umekaa rakata patete patata patata. Yule mama anasema, nilikosea, zilizokuwa nataka nikuletee ziko nyumbani. Mkurugenzi Mungu wake akasema sijawahi kufanya hichi kitu, ni mara yangu ya kwanza uliponifundisha somo hili la utoaji wenye kumgusa Mungu. Tukamwona Sulemani ameweka akiba kwa ajili ya Mungu wake, nami nimemwekea Mungu akiba. Nilipofanya hivi, unajua kuna wakati unaona kaona roho hapa niko mzima au yaani unashika hivi ni kama vile pametulia kabisa padundi, unaanza kutafuta imeenda wapi roho, kumbe ni hela. Nilimwambia tu yule mama, nikamwambia mama, Mungu akubariki. Nikamwambia kwa hiyo, akamwambia hizi nimemwekea akiba Mungu, nimezileta. Nikamwambia umebarikiwa wewe na familia yako na uzao wa tumbo lako. Amina. Unaweza kaenda mama. Ameleta kila anachokimiliki. Amehamisha umiliki. Alipotoka hivi ameingia kwenye gari na mimi nikaingia kwenye gari, nikamwambia mama twende nyumbani. Twende tukasalimiane, tuseme tumeshazipeleka. Akiba. Binti unataka kuolewa, nini umefanya kwa Mungu? Kama mnioni ninachokiongea. Unataka kuolewa, nini umefanya? Kwa sababu tunaweza tukakuodesha wewe ukamsababisha huyo kijana akawa naye ni mtu mnyimifu kama ulivyo wewe. Ukamloga kijana wetu. Kijana unataka kuoa, wewe roho yako ilivyo navyo. Mara ngapi umetoa kitu kasikia moyo kwa ajili ya Mungu? Ndio hapo sasa mke wako umeoa anasema, baba unataka kitunguu, kila kitu hata utoaji. Yaani kusema baba tumeishiwa kitunguu, unaenda chooni ambako haipo na kwenda. Roho ya ubairi inaanzaga mbali sana. Kuna watu wengine hapa mmeoa, yani ninachoongea unaelewa sema unacho.
Basi kwa uwezo wangu wote.
Basi kwa uwezo wangu wote
nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Akiba nyumba ya Mungu wangu. I wish Wakristo wenu wangekuwepo hapo wajifunze kabla mwaka hujaisha, waje nyumbani waseme baba mchungaji, nilimwekea akiba Mungu wangu.
Unajua nyie, sikilizeni, chokeni hivi visadako na kibeba kuja ibadani ni 500, ni 1000 na kimekunjwa, ukifanya hivi kinaachia. Fika sehemu kitoa sadaka, yanapotoka unasema kwa kweli Mungu, moyo wangu unajisikia vizuri. Kuna hapa mchungaji, wakati tunajenga kanisa, sisi tunajenga kanisa ni kubwa, ni ghorofa 5. Sasa mimi nikaanza nikalopoka tukasema hivi, huko juu mniachie mimi kenchi zote za vyuma. Kenchi nyingi zilikuwa zinagharimu shilingi milioni 28. Niliposema hivyo Mungu akanifuatilia. Kuna binti yangu alienda Marekani, amekaa huko tumesauliana, baadaye akanipigia simu akasema nina sadaka, ulinisaidia sana. Bwana we, alipotuma ni milioni 30. Tumekaa na mama, unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu, naanza kuzipangia matumizi. Mama akanivuta akasema, ulisemaje kanisani? Nikamwambia kuhusu nini? Umesema unajenga wapi? Nikakumbuka najenga juu. Akaambia hizi hela usingemwahidi Mungu zisingekuja. Sasa ili Mungu akufanikishe, weka akiba hii kwa Mungu. Unajua nilienda kulala, nasikia kama roho inataka kutoka. Hela huwa zina matatizo, zinashawishi ukizipata. Nasikia ni usiku namwambia hivi, mwanamke ana akili huyu kweli? Si tu tunapata kidogo kidogo tunaweka. Akasema mimi kwenye ugomvi na Mungu siko. Hiyo hela sio yako. Na nasikia moyoni. Kuna wanawake kiwaoa wana akili, lakini kuna wanawake wengine akili zao zimekuwa viatu kama wamelogwa. Asubuhi naamka tusemeshane na mke wangu, bado roho inaniuma. Yaani kuhamisha matumizi. Utoaji ni kuhamisha nini? Hati ya umiliki. Nasikia kama nataka kufa sifi, kuzimia sizimii, zinaniuma. Baadaye nikamwambia katibu, twende nani mjini, ni kuna hela hapa nataka tukanunue nani hizo nani hizo kenchi. Unajua kisha sema unaanza kuogopa, si umesema? Tukaenda tukanunua vile vyuma vyote, nikamuita mtaalamu wa kutengeneza, akatengeneza hapo. Alipomaliza kutengeneza, moyo wangu ulikuwa na amani na raha kubwa. Na nilipomaliza kutengeneza vile vyuma, Mungu akanipa ofa nyingine, ndio hiyo niliyoenda South Africa. Hivi ningejua lini South Africa mimi? Hela ningekula zote ningefanya nini? Nimemwekea akiba Mungu wangu. Nataka nikusaidie kijana, wewe binti, wewe hata kabla hujaolewa, ukijua kuweka akiba kwa Mungu, jifunze kucheza na baba mchungaji wako. We baba, niombee tu. Si unafahamu pia umri wangu umefika, sema neno juu yangu. Nakwambia hivi, sadaka huwa inaongea. Narudia tena, sadaka inaongea. Huyu kijana wangu anamfahamu, kuna binti yangu moja kila nakokwenda namshuhudia, anaitwa Namara. Huyu kazi kaisha. Ghafla trap, kazi hamna. Wakaenda kumpa ile kinua mgongo mnaita chote. Ile binti sitakuwa na pesa, akabeba kama kilivyo. Akaja akasema, akaweka pembeni fungu la 10, akasema baba, hiki ndicho kinua mgongo changu, imejaa kwenye nani, kwenye bahasha. Na hichi kinua mgongo sijachukua hata hii, nimemletea Mungu wangu, ila na maombi haya. Unajua ikija hela akiwa mchungaji unafurahia, lakini kuila ili ilete matokeo shughuli nyingine. Na mahitaji haya, moja, nataka kuolewa; mbili, nataka kazi. Ndani ya miezi miwili niwe nimepata kazi, nisidhalilike, lakini Mungu akanipe uzao. Na mimi ninavyozipenda hela, ni afadhali ni zile kisipotokea shauri yake, sasa inakuwaje sasa ameleta, nikabeba. Alipoondoka, nimeomba yule binti ameondoka, shetani akaniambia ukizila asipopata kazi, amekupa, anasema natamani ndani ya miezi mingapi? Mwezi wa kwanza ulienda bila bila. Mwezi wa pili sasa, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Na yule binti bwana, kila akifika kanisani anakuja ofisini. Ofisi yangu mimi ilikuwa secretary na mimi kulikuwa na nani yangu ni ya kioo. Kwa nikiwa kula ofisini unaniona hilo sikini ninachokiongea nikiwa na mtu.
Anafika tu pale anasema, utasikia tu unaona kwamba ni kama wakati mwingine anaingia sema, baba nimemwomba sekretari, hai daddy, nikamwambia hai ubarikiwe. Alikuwa akitokea tu nasikia roho inataka kutoka. Najua zile, nakumbuka zile hela. Kula nimekula, kuleta matokeo sasa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, zimebaki wiki hizi. Ndio kila siku akija kanisani kwenye maombi, atafika baba shikamoo, nilikuwa na yaani kuna wakati nilikuwa natamani yule binti asije kanisani. Kwa sababu akija tu hali ya hewa inabadilika. Hela nime mwisho ilikuwa Jumanne. Kuna kaka mmoja anafahamika sana, yuko pale Magomeni, anaitwa Kipwate. Ni mwalimu wake na huyu kijana wangu. Akanipigia simu. Akasema, mchungaji, tunakuja kufungua branch la benki Tabora. Tunahitaji vijana wawili, at least awe na form 6. Yaani niliona kama vile anachelewa. Nikasema wangapi? Yaani kuanzia at least kuanzia form 6. Alipokata simu ni kama alinimwagia maji, nikakaa. Sielewi. Niko Mungu, unajua kuwafurahisha watumishi wako. Naongea juu ya sadaka inayomgusa nani? Mungu. Nikampigia simu, tafikiri mimi ndio manager. Na mara where are you? Ah, baba niko. Nikamwambia hivi, fanya haraka uje ofisini. Nataka nikupe kazi. Tafikiri hiyo benki ni ya kwangu. Akakimbia yule dada akaja pale. Nikamwambia, nikaanza kumuuliza, nikamwambia nenda kaleta haraka. Akaenda, nimsumbue kidogo na yeye, na amenisumbua sana miezi hii miwili. Akarudia, maana ningesema alete CV, asumbuke kidogo. Akaenda akaleta, niko pale, hata sijui wanavyokagua CV, nikawa nafanya tu hivi. Nikaangalia, nilipomaliza nikamwambia nenda sehemu fulani, nenda waambie nimetumwa na mchungaji Lutengano. Ameenda pale, amefika, wakamwambia wewe ni mtoto wa mchungaji Lutengano? Eh. Unaitwa nani? Tupe CV. Walipompa wakamwambia uje baada ya siku 3. Ameenda siku 3, hakufanyishwa interview. Wakamwambia tumeangalia CV yako, una qualify, umeajiriwa kuanzia leo. Naongea juu ya sadaka inayomgusa nani? Naongea na vijana, mnanielewa? Baada ya yule binti kuajiriwa, alipoajiriwa yule binti alikuwa anacheza na Mungu. Yaani kuna watu ambao wanamuelewa Mungu. Ule mshahara wake wote akasema nimemletea Bwana, ni malimbuko. Akauweka. As I'm talking today, sio yule tena wa kutumwa, bali yeye anatuma. Wakamtoa Tabora, leo yuko Dar es Salaam. Unaweza kumtolea Mungu. Yuko mtu unaongea naye? Mpaka hapo una vitu ambavyo unamiliki? Una vitu unavyomiliki? Fundisha kwa kukutisha sana. Nataka ufike sehemu ujielewe ya kwamba unapomtolea Bwana haumbariki Mungu, unajibariki wewe. Unapotoa mnufaika wa kwanza ni mtoaji. Si tumesoma maandiko? Habili alipotoa aliyenufaika ni nani? Nauliza, Habili alipotoa aliyenufaika ni nani? Haya, Suleiman alipotoa aliyenufaika ni nani? Huo msali tutaanzia hapo kesho. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa hatujaongea habari ya fedha kwamba unaweza kumpa Mungu. Unaweza kumtolea Mungu. Narudia tena, kijana, unaweza kumtolea Mungu. Na hatutoi kama kamari kwamba ukiweka hapo utaliwa, ukiweka hapo utafanyaje? Unamtolea Mungu, nasema kwa hiari ya moyoni. Nataka leo kuna mtu hujawahi kuhamisha umiliki kwa Mungu. Kuna watu mliwahi kutoa mpaka leo unajifuatilia ulichokitoa. Hujahamisha umiliki. Unapotoa, tunataka tuhamishe umiliki. Nataka tuongee na wewe leo na nataka niombe na wewe leo. Umwambie Mungu, kumbe nina vitu vingi vya kukutolea. Nilikuwa sijajua kwamba hata hiki napaswa kukutolea. Wangapi wanataka kuongea na Mungu? Wamwambie Bwana. Serious. Mwambie tena mwenzako, una kila kitu cha kutoa.
Mwambie tena, una kila kitu cha kutoa na unacho. Kama una fedha, una roho yako. Kama una fedha, una moyo wako. Kama una fedha, una mwili wako. Itoeni miili yenu iwe sadaka. Nataka ubadilishe mtazamo wako kuanzia leo. Hatutoi ili kumbariki Mungu, tunatoa ili kujibariki wenyewe baada ya kumtolea. Na unapotoa, usitoe kitu ambacho ni cha mwisho, hiyo huwezi kuiona kitu baraka. Toa kitu ambacho unajua kina uthamani. Kama ingekuwa harusi hapa, watu ili waonekane, utasikia natoa milioni 1, natoa 100,000, natoa 200,000. Jamani, hayapo hayapo. Ni mara ngapi umetoa kwa Mungu? Niwaulize mlioko hapa, wangapi mmewahi kutoa sadaka 20,000? Wangapi mmewahi kutoa sadaka 10,000? Sio mchango. Baba, angalia wanao. Ni mmoja, sio wachache. Na mimi nauliza swali la pili, wangapi wamewahi kumiliki 10,000? Angalia nyuma, baba mchungaji, waliomiliki 10,000. Mimi nimesema 10,000 tu, sitaki nyingi. Waliowahi kumiliki 10,000 tuone tena, aone baba hajaona kumiliki 10,000. Haya, swali la nne, kwa nini umeshindwa kuitoa 10,000? Iko shida yoyote? Mimi nataka leo tumtolee Bwana kama umenielewa. Wangapi wamewahi kutoa 5,000 sadaka? Inua hela ya mwisho kubwa ni shilingi ngapi? Ni elfu ngapi? Semeni ni elfu ngapi? Ndiko shetani alikowakamata ufahamu. Siku ukatambua kutoa ile pesa ambayo ndiyo ya thamani kubwa kwenye nchi yako, ndiyo siku maisha yako yatabadilika. Unaporudi kanisani kwako baada ya kambi hili, nenda kamwambie Bwana, nimekuelewa. Na nataka nikwambie hivi, utakapoanza kufanya hivyo, mimi ni mchungaji wako, utanitafuta. Unaona kwamba ni pepo nalo? Hivi hujawahi kuona kwamba una jini? Hivi hujawahi kuona kwamba una kibwengo linakukataza kutoa 10,000? Muulize tena mwenzako, umewahi kumiliki 10,000? Na mwambie umewahi kumiliki 10,000. Mwambie ni wakati wako katika kambi hili. Nitaona kwenye kikapu kama umenielewa. Umaskini mkubwa ulionao uko hapa. Ukiamini nikitoa pesa namtajirisha mchungaji. Mchungaji hana muda wa hiyo pesa yako. Unatoa ili kujifaidisha wewe. Tusimame kwa miguu yetu. Mungu aliponipa kukufundisha kwamba kumbe watu hawatoi kwa sababu hawamiliki. Lakini hao wamenihakikishia wamewahi kumiliki 10,000. Kumbe wana uwezo wa kutoa 10,000. Na kuna watu wengine mmemsumbua mkurugenzi yuko hapa. Aliposema michango hamjatoa, si kwamba hauna. Roho ya korosho. Jamani nilimalize. Yaani naona kama hivi kwanza ninachelewa. Niliwahi kuendesha kambi la nani? La Kasveta. Huku na huku na huku na huku. Ngoma siku ya kwanza ikakata. Wasaidizi wangu, baba tufunge, nikamwambia afungi mtu. Nikamwambia nataka nimguse Mungu. Hela yote iliyoko benki, kila siku mnapofika mnaniambia mnataka kula ni shilingi ngapi. Ndipo viwango Mungu alipoanza kunibariki mimi. Uliza makambi ya Tabora na walisha mwenyewe peke yangu. Na wauliza ni shilingi ngapi? Oh, ni milioni, tumeangalia hapa milioni 3, milioni 2. Naambia sihitaji mwanafunzi yote asumbuke, ongea na aliye nacho na asiye nacho. Baadaye nikamwambia ninawafundisha haya ili muwe watoaji. Siku moja nikawabadilikia, siku ya mwisho nikaambia mambo mawili na nilikuwa nazo mfukoni. Hapa tulipofika, kama hamna leo mnashinda njaa. Kumbe ni rodha korosho. Walitoa wale watoto hela milioni 1,300,000. Wengi hamjajua faida ya utoaji. Na nitakwambia kesho faida ya utoaji. Mimi nawaambiaga watu, mimi nimegoma kunenepa tu.
Ila leo ukiniambia ni maskini, naweza nikakupeleka jela. Mimi sio maskini. Mimi nimebarikiwa mno. Sikutishi na sitaki kwamba nikutie. Nimebarikiwa mno. Nina hela. Nijisifu kidogo kwa ajili ya Bwana. Na msijisikie vibaya. Lakini yote hayo, hela hutaweza kuipata kama hujaitoa. Ina kanuni. Ukitoa, usipotoa haiongezeki. Nikuchekeshe. Kula leo alafu usitoe. Mwambie mwenzako kula leo mpaka ushibe alafu usitoe. Nini kinatokea? Utapelekwa hospitali ya mkoa. Wanatoboa hata hapa tu ili mradi utoe. Hivyo mjawahi kuwaona watu ngome imegoma imetobolewa wapi inatokea hapo? Ndio kanuni hivyo hivyo katika nyumba ya ibada, usipotoa huwezi kupokea. Nyosha mkono wako mmoja namna hii. Fumba macho yako. Sema, "Ee Yesu, siwezi kutoa kama sijamiliki. Siwezi kutoa kama sijamiliki. Nisaidie Yesu kukutolea. Nisaidie Yesu kukutolea. Nisaidie Yesu nimiliki kuanzia leo. Nataka nimiliki ili nikutolee. Nataka nimiliki ili nikutolee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Yesu, nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie ili nimiliki nikutolee. Lakini katika somo hili nimegundua ninavyo vingi ninavyovimiliki, hivyo ninaweza kukutolea. Nifundishe tena kukuwekea akiba katika maisha yangu, kukuwekea akiba. Nilijua akiba ni kwa ajili ya maisha yangu tu na kwa ajili ya familia yangu tu, kumbe iko sadaka ya kuweka akiba kwa ajili ya kumtolea Mungu wangu. Naomba ufumbe kinywa chako uongee na Mungu. Hahitaji Roho Mtakatifu mwingi, inahitaji kutambua ufahamu wako kuuelewa. Mungu anakusubiria useme. Mwambie nisaidie nikutolee. Wengi mmemiliki lakini hamtaki kutoa. Hivyo vichache mlivyo navyo, siku mkagundua kanuni ya kumiliki ili utoe, kuna mtu ataenda mbali sana. Kuna mambo mengine yameshindwa kupata nafasi kwako. Kuna vitu vingine umeshindwa kupata neema kwenye maisha yako, ni kwa sababu umezuia. Mungu alipokupa umemiliki, ulikataa kumpa. Yasikia hayo ili Mungu akusaidie. Jisemeshe ili umsemeshe Bwana. Asubuhi tulijaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ndio nguvu za Roho Mtakatifu kama Mungu hajaachilia vitu vya kumiliki ndani yetu ili tuweze kufanya kazi kwa ajili yake, hatuwezi kutoka. Sijakusikia, nakupa dakika nyingine tena. Mwambie Bwana. Mwambie nimeelewa, nataka kuwekea akiba, nataka kumiliki. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo.